Bana, hii ilikuwa safari nzuri sana mpaka kwa mshikaji wetu, na bana, simu zikawa zinaita nyingi sana, nikasema tuibuke mpaka location ambayo pia tumepewa na mshikaji wetu. By the way, pia ni mshikaji ambaye anafanya umore wa kibongo bongo. Simu zikawa zimeita nyingi sana, tujue mzee wetu anakaa wapi. Tumeibukia mpaka maskani kwake bana, kumbe unyamwezi ukawa mwingi sana, unyamwezi mwingi eh. Huyu mwamba anakaa wapi? Kumbe anakaa Mbezi. Mwambie bwana, mshikaji ndio anachill hapa. Mnyamwezi anakaa hapa, mshikaji wetu Calisah. Calisah ndio hudi ambao anachill hapa Calisah. Yo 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 yo. Oh, Mnyamwezi Calisah.
Ah, mzee vipi mbona?
Baba inakuaje?
Hey.
Shwari.
Oh, jina lako elekeza.
Surprise. Ah, bwana tumeelekezwa na mshikaji wetu Kitufe bwana.
Ah.
Surprise mzee wangu. Inakuaje?
Ah.
Onekana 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 onekana.
Mgeni bwana.
Bwana mshikaji wetu Calisah huyu hapa bwana tumemgumia.
Sasa yani mwanangu mimi niko sipokee simu makusudi. Mimi nimefunga vitu vingine nimeyusha.
Ah, mwezi mtukufu eh. Bwana eh. Calisah katukaribisha kiroho safi kabisa ni. Bwana Mnyamwezi kumbe unakaa Kinyamwezi sana. Unajificha bwana, hii ni kweli ni stay home stay safe mwanangu. Bwana.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Shwari. Ah, karibu mzee.
Poa. Haina noma, haina noma Calisah. Maisha vipi, maisha vipi mzee? Hatuonani mjini, hatuonani mjini kabisa. Mjificha huku mzee, kunakaa Kinyamwezi kumbe maisha mazuri nini?
Ah, corona hii mzee wangu, maisha magumu, maisha magumu mazuri wapi?
Maisha magumu unaishi pazuri mzee. Location inasoma maeneo ya Mbezi na mshikaji kumbe bwana, pamoja na kwamba huwa akiwa nyumbani, vitu ambavyo pia kimeni surprise kidogo, the way ambavyo pia mshikaji kumbe huwa anapika madikodiko yale, madikodiko kumbe waga yanamuhusu sana mshikaji wetu Calisah, au sio? Ni kitu ambacho pia I think ndio kimefanya vizuri sana ku maintain mwili wake. Ah, Mnyamwezi hii mpaka home bwana, hii ni stay safe kweli, nimeamini mzee wangu. Inakuwaje?
Ah, mwanangu wewe snitch sana mshikaji wangu.
Snitch vipi mzee?
Ah, sababu gani akuja kupiga na simu mwanangu? Ah,
Simu zinaita sana, upokei simu Calisah. Brand imekuwa kubwa mpaka upokei simu kiasi hicho. Simu umekuwa mtu wa kujificha ficha sana, si kwa nini?
ah, mwanangu corona hii mshikaji wangu. Si unajua? Corona mwanangu da. Itabidi tukae tu ndani mzee wangu. Kwa hiyo corona mwanangu inazingua kinoma mshikaji wangu.
Sana sana sana.
People wanakufa sana, kwa hiyo tunajikinga.
Ele, kitu ambacho pia ni surprise, kumbe mzee baba, kumbe unajua hata kupika mwana.
Eh bana. Mimi mwanangu napika sana yani. Napika kinoma noma. Kwa hiyo wewe inabidi ukae mpaka mwisho uone mchongo mzima unavyokuwa. Tutoi kitu eh.
Ni sisi gani ambayo pia unapendelea asilimia kubwa kabisa?
Ah, mimi napenda sana kula viazi, hivi viazi vitamu kwa sababu vina protini ya kutosha. Sisi watu wa mazoezi, kwa hiyo vitu ambavyo tunakula tunakula vitu ambavyo vinatusaidia kuingiza vitu mwilini. Niambie, mwanangu kama kuna kitu kama umekifuata hivi afu kama
Mbona ni tu, no, so case bwana, sio naanzia mbali bwana. Unajua Calisah bwana sio mtu fulani wa kuonekana sana kivile. Unajua ni mara moja sana Calisah unaweza kumuona kwenye event au unaweza kumuona club, ukamuona mtaani. Tukasema bwana Calisah tumuibukie tupige naye story bwana, muda mrefu hujaonekana kwenye TV, hujaonekana. Ulikuwa wapi kwanza?
Ah, mwanangu mimi nipo.
Kwa mtu wa kusafiri safiri sana nimesikia bwana, mara Calisah yuko SA, mara Calisah yuko Dubai.
Ah, nipo. Unajua kuna tunakuwa au sio, kuna vitu vinaenda vinabadilika, kuna vitu tunaacha, tunawaachia watu wengine wanafanya. Kwa hiyo kitu ambacho nadhani mimi unakimaanisha ni kwamba mimi nimepunguza sauti ya kwenye media baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna muda sauti yangu ilikuwa kubwa, yaani kuna vitu interview manini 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 nini. Alafu sasa kuna muda kama ku mute.
Mute. Kwa nini sasa imekuwa hivyo Calisah?
Ah, nilimute kwa sababu ya mipango. Unajua ukiwa na kelele nyingi sana unadondoka sana haraka. Kwa hiyo unafanya una switch, unapunguza kidogo, unafanya michango yako, unarudi kwa kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeswitch kwa sababu nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya last year and unajua mimi sasa hivi na mtoto, kwa hiyo kidogo unakuwa makini kwenye kutafuta maisha mengine, kwa sababu watu wanavyokuona labda unajulikana, afu sometimes unatubu mbele za watu, uko kinyonge, unanyauka, unapauka, dharau zinakuwa nyingi, afu sisi wengine ni maadui, hatupendi sana swala zima la kudharauliwa. Kwa hiyo inabidi tubishane yani. Kwa hiyo unazima sauti kidogo, unakaza vitu vingine, bado ukiongeza watu, ah, kumbe sio kinyonge, kumbe mshikaji mwanangu, kumbe sio poa, unajua zile. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tuna
Okay, speaking about familia, nimekusikia pia unazungumzia kuhusiana na sasa hivi una mtoto. Tumeibuka home hapa, sijamuona Charlie, sijamuona mama.
Mwanamke ambaye nimezaa naye siishi naye. Yeye anaishi sehemu nyingine, lakini we used to live together Sasa unajua kuna vitu vinatokea tokea. Kwa hiyo tunakorofishana, tunakaa pamoja, tunakorofishana. Kwa hiyo uamuzi ambao nimefikiria kufanya ni kwamba inabidi tu tamani.
Nakutajia kati ya watu washikaji kama watatu hivi, niambie nani ambaye sio mshikaji wako? Hemedi, Jux, Diamond Platnumz.
Amesema mshikaji wangu.
Sio mshikaji wako.
Au nitaje mshikaji wangu, amesema mshikaji wangu.
Ambaye sio mshikaji wako. Okay, sawa. Tuanze na mshikaji wetu ambaye pia na trend sasa hivi. Ndo Mziwanda, amini ni Chris Mziwanda ni mshikaji wako, sio?
Mzwana mshikaji wangu wewe.
Jux ni mshikaji wako, sio mshikaji wako?
Sio mshikaji wangu.
Diamond Platnumz ni mshikaji wako, sio mshikaji wako?
Sio mshikaji wangu.
Hemedi PhD mshikaji wako, sio mshikaji wako?
Mshikaji wangu ila snitch, tunasnitchiana sana lakini mwanangu. Nimejua tunasnitchiana sana, tunasnitchiana sana lakini A1 yani mwanangu ambaye tuko hivi sana, yani vitu vingi anajua, vitu vyake vingi najua, yani tunaongea sana, akikwama kitu mimi nimekwama. Mwanangu sana lakini sometimes tunasnitchiana, anaweza kakaa kocha kaniua. Kwa hiyo tunasnitchiana kihivyo. Mmoja mwanangu sana.
Kwa nini Jux sio mshikaji wako? Hivi hampikiki.
Jux kwa sababu sio mshikaji wangu tu. Unajua kuna ili kuwa mshikaji inabidi itoke, kuna vitu hivyo vina yani mwe vina vibe pamoja yani. Kuna vitu fulani fulani hivi. Kwa hiyo sasa imetokea tu kwa sababu sio mshikaji wangu, however mimi sim disrespect wala nini wala nini, lakini hatujawahi kuwa washikaji kwa maana simu, sijui kupigana simu, kutana sehemu tunajuana, lakini sio yani ile, yani sio, yani nadhani umenielewa, sio mshikaji wangu. Sitaki usnitch kwa sababu hata mwenyewe kama anaangalia, yani imetokea. Kwa hiyo sitaki kuongea usnitch, najua hata kama yeye anaangalia afu niseme eti mshikaji wangu afu anajua sio washikaji, kwa hiyo ataona hii. Kwa hiyo sio mshikaji wangu, yani sio mshikaji wangu.
Nimesikia pia unazungumzia kuhusiana na watu wanahisi kwamba una beef na WCB. Simean kwamba hapo watu wana connect dot kwamba like mna beef na Diamond.
Sasa ndo maana nikasema watu wanahisi, yani kwa sababu unajua, ndo maana nikasema watu wanadhani wanahisi labda
Kwamba Diamond sio mshikaji wako.
Diamond sio mshikaji wangu kiukweli, au sio? Mimi sio mtu ambaye naongea kitu labda kisa fulani labda anajulikana sana au fulani labda watu wanamjua sana, mimi niseme tu mwanangu afu kumbe sio mwanangu, hatuna ushikaji wa hivyo. Kwa hiyo hapana, Diamond sio mwanangu na hatujawahi kuwa washikaji.
Na wala mje kuonana.
Hakuna tunaona vipi? Sote wote tupo kwenye nini? Nini sawa? Haimaanishi mimi si na disrespect. Ni mshikaji ambaye ameinspire vijana wengi sana, au sio? Ana lead kwenye industry yake ambayo yupo, ameinspire vijana wengi sana, anafanya vizuri kwenye jamii, kwenye music pia. Ushikaji unatokeaga, kuna vitu vingi vya nini. Mimi sio mshikaji wangu. Yaani siwezi kusema mshikaji wangu afu sio mshikaji wangu. Sio mshikaji wangu na time moja najua sio mshikaji wangu. Kwa hiyo sitaki kupitia, yani asije akasema kwamba labda mwana kamtaja Diamond labda kiko umeniuliza au sio kuhusu Diamond. Na mimi nimejibu kweli, sio mshikaji wangu wala hajawahi kuwa mshikaji wangu wala sijataka kutamani kuwa na mshikaji naye.
Akitaka mfanye kazi labda uapie kwenye video ya msanii wake au video ya msanii ya nyimbo yake kama ilivyotokea Chris Mziwanda. You ready?
Yani video ya
Akikutaka mfanye kazi utokee kwenye video ya msanii wake au video ya kwake mwenyewe kama ilivyotokea Mziwanda kwenye video ya Zuchu. Uko tayari?
Fresh. Sasa hiyo ni kazi, japokuwa mimi nilikuwa nimestopisha kidogo mambo video, lakini fresh kama itakuja ikija namna kama huo fresh, lakini sasa sio namna labda kama Volko muuliza kwamba sio washikaji sio nini. Unajua mimi namaanisha washikaji, unadhani unaelewa watu ambao mna vibe, mnaongea, mnaniniana. Kitokea sometimes vitu kama hivyo, na maana hivyo ni vitu vingine sasa. Hivyo ni vitu vingine. Kwa hiyo siwezi kuongea vibaya kwenye huo mchongo.
Unafungiwa chumbani kwenye chumba kimoja, unatakiwa utoke na mtoto mmoja kati ya hao wawili, Sanchi na Poshi. Utakaa kwa nani?
Poshi mwanangu, sikufichi. Poshi.
Toto.
Poshi. Sanchi hapana, Sanchi, yani Sanchi.
Sio vitu vyako.
Kwa mwanamke ambaye kunivutia yani kiukweli kabisa, yani from nowhere, sija kuvutiwa na Sanchi kabisa.
Kitu gani ambacho pia nacho special Poshi?
Sasa unajua hii itakavyoonekana kama labda namtaka Poshi. Poshi naongea naye sana, alafu mshikaji wangu sana.
No, yani mimi kitu ambacho pia ni special kinakuvutia kwake kwa sababu umesema Sanchi huwezi hata kidogo.
She's not bad, she's not bad, she's natural, like at least naona kama yani namjua, tunajuana kabla hata hajakuwa star, na Tulikuwa na mpango hivyo crushing nini zile za kutaka nini, lakini vitu vinakwama. Yani tunapaka vitu vinaenda vinakwama kwama, yani kabla hata hajaanza kuit kwenye Instagram. Kwa hiyo namjua yeye kabla hata kuja kwa star, na mimi tayari nilishatamani kuwa naye kabla, nishatamani kuwa naye kabla hata kuwa star. Kwa hiyo kitu ambacho kipindi kile kilikuwa kinanisumbua sana kwake enzi hizo, kabla hajakuwa watu hawajaanza kumjua. Nakumbuka tulikutana mara nyingi, tulikutana ilikuwa ni ana macho mazuri, ana lips nzuri and kidogo amekazakaza.
Shape nini?
Ukifanya comparison yake yeye na Sanchi, kiupande wangu mimi au go for yani at least naona at least kwa hao wawili, kwa sababu nisinge mention kama usingefanya hiyo comparison, lakini kwa hao wawili, yani huyu mmoja nampa 100%, huyu mmoja nampa 0% kabisa.
Ah, poshi. Sifuri.
Yani Posh 100, huyu mwingine hapana. Yani Sanchi mimi kiukweli sijawahi kuvutiwa na Sanchi kwa chochote kile. Kwa hiyo sio vitu vangu.
Sawa, baadaye tupo kwenye corona au sio? Imekuathiri labda maybe kwa sababu wewe ni mtu wa hatua zile na nini, imekuathiri?
Corona. Mzee, gym zimefungwa, tunakaa ndani, hela hakuna, biashara nimefunga muda mrefu sana, kwa hiyo kwa sababu hamna biashara, kwa hiyo afu watu wanakufa. Sisi wa Tanzania tumezoea mikusanyiko ili tuendelee kuishi, au sio? Kwa hiyo kutoka pia outing inatengeneza connection na watu. Siku hizi club zimefungwa, huwezi kutoka. Kwa hiyo ni janga kubwa, na nasikia itachukua kama mwaka na nusu, sijui miaka miwili kuja kupona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kinani cost.
Mimi sikusafiri safiri.
Kinoma mwana, kinoma. Yani kuna michango yangu mingi sana nilikuwa naenda kufanya SA, nimekwama kwa sababu ya michongo kama hiyo.
Calisah unajichubua?
Oya, maswali yako mwanangu.
Mzee, watu wanasema wana Calisah kuwa hivi bwana miaka ya nyuma.
Unajua wangu ni kwamba kitu kimoja. Mimi sijichubui, lakini kuna vitu kuna skin treatment sometimes kufanya so. Unajua sisi Watanzania wa Afrika tuko nyuma sana. Marekani baba anaweza akaenda akaenda kazini au sio, akarudi na watoto wa kiume wawili, wa kike watatu, akaenda supermarket akachukua mafuta ya kupaka ya watoto wake wa kiume ya ngozi, akaenda akachukua mafuta ya nywele ya watoto wa kiume, perfume nini, akaja pale, wewe wanangu, kuanzia leo nywele. Ndio maana ukiangalia wewe hata kina Jiga muda wote ukiangalia, au kina P Diddy, nywele ziko on point, vindevu viko on point, muda wote ngozi haina vipele. Uko kuta mzungu, yaani Black America na mapele mapele sio na manini, kwa sababu wako makini sana, wanaamini usafi kwenye kila kitu. Kucha muda wote ziko on point, yani kuna vitu fulani ambavyo yani viko kwenye namna. Sasa hivyo vitu ukichukulia kibongo bongo unaonekana kama mwanangu mbona jamaa anajipendelea pendelea sana huyu.
Paka paka ina kidogo.
Ni usafi tu. Ni usafi tu ambao kwa Tanzania wanaona kama labda sio kitu cha muhimu. Leo hii ukuta mwanaume unasugua mguu, unaonekana hii mtoto kiume anasuguliwa mguu mwanangu utakata kucha, wakati ni vitu tu vya kawaida.
Miziki mshikaji.
Unachukuliwa choko mshikaji wangu, umeona? Kwa hiyo mimi sijichubui, lakini kuna vitu vingi sana nafanya kwa ajili kiukweli kabisa, kwa ajili yangu ya treatment yangu, ngozi, kuhakikisha sina vipele, kuhakikisha nanukia vizuri nikitokea. Kwa hiyo na wash za meno za nini, nikapiga mswaki nanukia vizuri, nikiwa naongea na mwanamke harufu inatoka, yani naona kaka jamani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana tunawapita vijana wangu, ndio maana tunawapita, unaona mwanangu dawa lini yule mbona anakata vitu vingi kama hivyo, usafi usafi, kunukia nukia, nywele dot on point.
That's nice, that's nice. Maana tumekuwa na good time bana. Wakati huo mshikaji wetu Calisah anaandaa daftari hapa bana, tunaisubiri siftari tufuturu hapa hapa sio? So hivi chungu cha ngapi leo?
Mwanangu nafunga tu. 10 na ngapi? 15.
Yui.
Sasa mimi naanza kuhesabu wewe vipi bwana, hesabu vipi sasa? Kama sindana na mtu. 15 I think, 15 yeah.
Bana, maandalizi ya iftari mazuri sana mshikaji wangu, pamoja na kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi bana tunafunga kabisa. Hapa katikati bana tumetrendi sana bwana. Tumetrendi sana, tumeenda viral. Tumeenda viral na ile clip yetu ile tukiwa bafuni pale. Mzee wangu. Bwana bwana. Huu mwezi mtukufu bwana una mambo huu ujue ulienda viral.
Hebu maliza kwa swali lako.
Ilikuwaje mzee? Ile nani kaipeleka mjini ile? Ile clip ile unaonekana bafuni nini?
Nimekaa nakula kwenye meza au?
Hapana, ulikuwa bafuni unajifunga funga taulo hivi, mara taulo mara limedondoka, sijui lilidondoka. Mara tuko na maumbile ya ndani tena.
Mzee wangu bwana.
Nani kaipeleka mjini ile?
Unajua kiukweli nimekataa interview nyingi. Hata hizo maisimu interview vitu kama hivyo vinaweza kutokea. Sijapata nafasi kuongea kitu chochote. Kiukweli kabisa mimi sio mtu ambaye naweza nikasema kwamba labda sio mimi au sio nini au sio nini.
Unaonekana ni wewe kabisa.
Na ile video ilikuja ilivuja kwenye Snapchat. Au sio? Kweli ni mimi, lakini sasa kwenye mazingira ambayo imekuja kutoka ile video kwenye msimu huu wa Ramadhani imeleta kidogo miayusho, kwa sababu hata mimi mwenyewe kidogo kidogo imenitingisha kwenye mambo yangu, kwa sababu tayari nilikuwa nishapunguza sauti kwenye huo mchongo. Ni kwamba I hope itaeleweka vizuri kwenye jamii, kwa sababu sasa sije kuonekana kama labda tena miayusho, kwa sababu unajua jambo lolote unaweza kulifanya.
Tu clear hii. By the way, nani amevujisha sana kwa asilimia ya mchongo? Karibu tuweke clear.
Yani sitaki kumtupia mtu, kwa sababu hizi video zinavolinkigi mtu anambia bwana nimepoteza simu, sijui nimepoteza sijui nini, sijui nimemtumia mtu, nimefanyaje. Mimi sitaki kupeleka huko, au sio? Kiukweli kabisa sijapoteza simu. Ile ni account yangu ya Snapchat kweli. Ni kwamba nilikuwa naongea kwenye FaceTime na girlfriend wangu, kwa hiyo tukawa tumeongea muda mrefu sana. Sasa ni kawaida, yani tunatumia sana kwenye video. Sasa baadaye nini nikamwambia hebu niache, nataka naoga, nataka kutoka. Sasa naye akanitumia video zake vitu fulani fulani, bwana mimi siwezi kuongea nini wala siwezi kutaja ni nani.
Za ndani na zenyewe.
Ni vitu vya kawaida kutumiana, kwa sababu najua yeye sio mtu wa kuspread hivyo vitu, au sio? Kwa sasa mimi nikawa kiukweli nikawa nimerekodi ile video kwa ajili ya kumtumia yule mwanamke wangu. Naoga, yani naoga kwa sababu ni kitu cha kawaida, tunafanya vitu sana. Sasa unajua buttons za Snapchat zilivyo za chini, za kule chini kuna ile ya ku save, afu kuna moja ina kama icon ya plus ambayo ukiclick video inakuwa inasambaa. Kwa hiyo kilichotokea sasa ni kwamba nilikuwa naoga kweli, kwa hiyo nilikuwa na record, afu unajua ukiwa unaoga kuna maji maji. Nilibonyeza pale ya kusave kwamba nikishamaliza kuoga sasa nimtumie kwamba nilikuwa naoga, so umeona nilikuwa bafuni, nilikwambia time hii hapa. Sasa pale wakati nataka kusave nikajikuta nimebonyeza ile ya plus. Ziko karibu, kama unadhani kama unatumia Snapchat unajua.
Yeah.
Ziko karibu sana. Nikabonyeza plus. Baada hapo mimi nika mute, nikajua inajidownload nijisave kwenye gallery. Nimemaliza, nafanya michongo yangu, nachukua simu yangu naweka charge. Hii nakuta notification, nakuta simu, nakuta nini. Naona hii mwanangu kumbe vitu imeenda. Dakika yani muda huo huo, yani nikaenda nikafuta.
Umeenda viral.
Dakika yani muda huo huo, ni kama dakika 3 hazijafika. Sasa tayari vitu viko visha.
Ushasema mzigo.
Vina nini, vina nini, vina nini. Sasa nini ndo kama hivyo sasa. Mwanangu kumbe mambo tena ndo kama mpafu, mambo tena ndo kama haya. Nikamtumia nikamwambia bwana, umeona video ulioniomba na kuoga, si umeona sasa kumbe mwisho siku ndi ishababisha. Kwa hiyo alielewa kwa sababu alikuwa anajua mchongo mzima kwamba yeye kuna vitu alininia. Kwa hiyo that's what happened. Very video ilisambaa na kweli yule ni mimi, sikatai. Sura yangu yule ni mimi kabisa. And video imesambaa, sikuwa na mpango wa kupost, nilikuwa na nimekosea kwenye kusave, nikabonyeza plus na nikaitoa kwa sababu nilikuwa nataka niitume kwa
Imekuletea matatizo gani kwa kiasi gani mwana?
kawaida tu, sio nyingi tu. Sana sana ni umalaya tu, watu wanakuja wanataka sijui nini. Yaani nikwambia, unajua sasa hivi Tanzania sijui tumekuwa kwenye swala gani la kipumbavu. Ilivyoniumia kiukweli niliogopa kwa sababu nilihisi kwamba labda itanisababisha matatizo makubwa kwamba labda nini, lakini sababisha siku eti vitu ambavyo vimekuja, yani simu tu zinakuwa nyingi, oh mwana wewe, oh sijui uko wapi, sijui nini, sijui nini. Ndo wanaongezeka tena, oh sijui nini. Yaani watu wengine wanaona kwamba labda okay hivi ni kama labda ndio njia rahisi kupatikana nini.
Basi kuna dada mmoja akasikika kwamba alishai kupita na wewe, labda watu walikutangaza kwamba bwana Calisah ana kibamia, alitaka kuwa prove wrong kwamba Calisah hana kibamia.
Badala wanaongea sana mwanangu, sikufichi mshikaji wangu. Kwa hiyo sasa umeona sasa ile venye yani ilikuwa alafu unajua kitu cha kutaka kujiandaa kinajulikana. Mimi sikujiandaa. Nikijiandaa ningefanya labda hata at least ningeisimamisha kwa sababu ile imelala kabisa. Labda ningeisimamisha, ningeshika, ningepiga nini, ingesimama, ningepiga picha kama okay nimejiandaa. Umeona kabisa ile kitu kama talo limeanguka. Kwa hiyo imelala, yani sio kitu ambacho nimejiandaa sana. Na sikutaka kumprofia mtu yeyote. Wanawake ambao nimetembea nao na wote ambao niko nao wananijua ni shughuli yao kwa mimi, yani niko vipi. Kwa hiyo sasa yani kujibu hizo tuhuma kama hizo kwamba sio hivi Meyusho. Kwa hiyo ukikwenda kwa dada zao wenyewe wanajua kabisa kwamba yule adui ni mtu mbaya.
Calisah, last time bana nakumbuka ulikuja na ile project yako ya kupendekeza mbegu, au sio? Nataka nijue feedback ilikuwaje, wanawake ni wangapi ambao pia uliweza kuwafikia?
Kiukweli kabisa ile mbegu mimi niliongea kimeyusho. Yaani sio kitu ambacho mimi yani nilikuwa nilikuwa nafanya.
Hiyo nishaongea mara nyingi. Ile ni idea ambayo ilikuja na media moja. Kuna media ilinifuata kwangu. Kipindi kile kuna ilienea mambo ya kuvaa vile viatu vya Frank Knows. Kwa hiyo walikuja kutaka interview kwenye hivyo vitu. Sasa kwa sababu nilifanya interview nyingi sana ule mchongo, wao wakaja na exclusive yao, wakaniambia Calisah bana, tunaomba tuje na hii idea. Kwa hiyo sema kama wewe unapandisha watoto nini nini nini, iwe kiki tu, afu sisi tutakupandisha juu, tutaisimamia nini, tutahakikisha ukamatwi nini. Unajua zile media fulani kubwa tu. Mimi bila kufikiria vizuri sana nikaamua kuruka nayo ule mchongo.
Ilikuharibia lakini.
Iliniharibia sana, lakini ilileta watu, iliniharibia sana kwa sababu serikali nini, watu wengi wakubwa walinipotea, walinichukulia kama vile mimi najiuza. Ikaenda ikaenda. Lakini kiukweli ilikuwa kimasiara, lakini nilikuja kugundua kwamba Tanzania kuna matatizo sana hivyo vitu. Nakumbuka hata nilivyoenda BASATA ndio kana waheshimiwa walinisema, lakini uzuri wangu mimi sio mwoga kwenye kuongea. Mimi naongea sana. Naongea, yani unaweza sometimes kitu kikawa kibaya nikaongea mpaka ukaona kizuri. Kwa hiyo nikaongea tuna waheshimiwa, nikamwambia unajua, nikamwambia mchongo mzima, afu nikamwambia lakini unajua mheshimiwa, hili tatizo kubwa sana, lakini unajua kama serikali pia ikiweza kukaa chini kuanza kutathmini kupitia hili inaweza kaingiza hela nyingi sana, kwa sababu kama nchi zimetupita kiuchumi, China na nchi nyingine nyingi, Marekani wanafanya, afu wao wametupita kila kitu, kwa nini hili swala lisichukuliwe njia nzuri? Likaendelea likaingiza nini kwenye serikali. Akaniambia okay, to prove vipi? Nikaonyesha pale messages, umeona hizi? Au message watu wangapi? Nikaonyesha, nikakabidhi simu, akaangalia list pale za watu kibao. Kuna wengine paka walikuwa wananifuata, mtu anakuja na mke wake, yuko serious kabisa.
Ah?
Hey bana bro, tunaomba tusaidie, sisi tuna miaka 6 kwenye ndoa, lakini tunaomba tukulipe tu, afu wewe utupe tu mbegu nini, tuachane na wewe. Kwa hiyo kama hivyo yani. Kwa hiyo ndo nikaja kugundua kwamba kumbe kweli kuna watu wana matatizo kwenye huo mchongo. Lakini mimi sikuchukulia serious. Japokuwa kuna watu kweli walikuwa wananitafuta na kweli nishakula hela za watu wengi sana. Nilikuwa simu yangu mimi nilikuwa natumia tu miamala yani, kushangaa tu milioni 3, milioni 2, anakuta hotelini, mimi nalala mbele. Anakuja huyu nalala mbele. Kwa hiyo yani sikuwa nafanya huo mchongo, lakini kweli watu wana shida na kweli nikula hela za watu wengi sana. Mimi sio mtu kutaka kubrag, lakini wanawake wengi ambao wananitafuta ni wanawake ambao mimi wamenizidi umri.
Watu wazima.
Ni wao kwa kawaida wanafunzi sio wa vyuo wako wengi, lakini nikijumuisha nikiangalia mkusanyiko labda kwa siku labda hao wanawake watu wazima nadhani ndio wanakuja sana. Sasa hii inanifanya nihisi kwamba labda wengi wanaokuwa kwenye ndoa lakini labda hawafurahii ndoa zao mpaka, au wengi labda wanahisi sisi tunajiuza kwa mtu akiwa labda na amount of money anahisi kwamba huyu kijana anaweza akanitatulia shida zangu. Kwa hiyo wengi wanaokuja ni wanawake ambao wametuliza umri. Lakini sasa sisi ni watu wa muda mrefu tayari. So mimi sio tena mtu wa hivyo tena, yani sio mtu wa ikawa patikana kirahisi hivyo na kila mtu.
Na moja kati ya story ambayo pia niliwahi kukutana nayo ni kwamba Calisah, mmoja kati ya vijana ambao pia ni wadangaji namba 1 Dar es Salaam ni pamoja na wewe.
Vijana
Sana nikamwambia Calisah mdangaji mzuri sana huyu.
swala la kudanga ndugu yangu sasa hapo.
Tumepatia penyewe.
Sasa mimi nimefunga wewe. Sio muda wa kaftari, kwa vitu vingine vikimeisha unaniuliza sasa unajua mimi nashindwa kujibu. Lakini kwenye swala zima la
La kudanga hapo, swala la kudanga. Nasikia na vijana siku hizi na wenyewe mnadanga na nyinyi.
swala lipo hilo mzee wangu. Sasa siwepo vipi?
Umepitia pitia au si?
Corona hii kazi zimefungwa, corona kazi zimefungwa hizi. Tumepitia. Uko wangu kitu kimoja. Mimi ndio kijana ambaye nimekuwa kwenye msimu yote, au sio? Ni mkongwe lakini kijana, ni mkongwe kwenye mambo nyingi lakini kwenye angalia kijana. Anaikaa nao madogo nao brother wenu wapi sijui nini, lakini kabisa unajua unaona mwanangu mshikaji, yaani wana heshima na adabu, tunaheshimianaga. Kwa hiyo sasa yani kama inatokea kuna mtu anataka kukupa hela, kukupa nini, kukupa nini, wewe unakataje hela? Kwa sometimes yani sasa mimi kukushughulikia wewe naweza nisitaki. Unaona kwani ukanitia tu hela mimi nikachimba zangu. Ukanitia tu hela nikawa na kublock nikafanyaje, lakini
Kwa hiyo wakina mama wengi wengi umewapiga piga kwa staili hii.
sasa ukiongelea
Unakuja unakataa, unakuja unakataa.
ukisema kwamba nimepiga piga wengi, nimepiga wengi kweli, kwa sababu tunaongelea kwa mambo kwamba umeongelea past, nimezaba wengi sana, wengi sana. List yangu ni kubwa sana, nimezaba watu wengi sana. Lakini sasa sipo kwenye namna kama ya kubrag, lakini nipo kwenye namna labda kuelimisha washikaji kwamba mchongo huo sio mchongo. Mimi sasa hivi nimeachana nayo maisha. Ndio maana nasema mara kwanza nimemention mtoto, nimemention wife, nimemention nini, kwa sababu heshima yangu kwao mimi ni kubwa. Hayo mambo ya kuzabazaba, hao hapo, afu wao unajua hawa wetu tu hawa. Afu hivyo vitu usumbufu ni wa kila siku wenyewe ambao upo, sio kitu ambacho Labda ni kigeni. Kwa kweli nimepita nao wengi sana. Lakini sasa hivi mimi sio, havipo kwenye focus yangu hivyo vitu tena. Sasa hivi nafikiria vitu vingine vya msingi vya kufanya. Tuwe na maisha mazuri tu mbele.
Sawa. Last time mara mwisho mawasiliano lini na Wema?
Wema. Kuwasiliana kwenye simu, kuchat, kufanya.
Kuichat, kuwasiliana kwenye simu bana Wema, I wish tuonane na nini, nimekumisi mami, unajua kumbuka.
Sasa useme kwamba nimekumisi, useme kwamba labda nimekumisi, kuwasiliana, tunaongea wewe madam, tunaongea sana. Sema nikionyesha message itakuwa ni snitch, lakini no, itakuwa sio kitu kizuri.
Sio mbaya.
Hivi siri za wanawake. Tunaongea ni Wema mtu ambaye sijui tunaongea sana sana sana. Sana, yani sana sana WhatsApp tunaongea. I think siku ngapi nyuma, siku kama 4 nyuma tuko tunaongea. Kwa hiyo mshikaji wangu na tuko tu sawa.
Miss hivi kurudi nyuma Wema.
Kwa sasa tuna miss mtu ambaye uongee naye, wewe una karibu. Mimi wewe tuko karibu, tuko fresh, we good. Kitu kingine labda
Pasha pasha kiporo hivi.
mimi nimefunga mzee, afu maswali yako kwanza kimeyushwa.
Calisah utamani kupasha kiporo mzee.
Kaa huko kwanza.
Nikae huko eh? Wakati tuna daftari tunapiga story mshikaji wangu Calisah. Calisah bwana, tunafahamu alikuwa na date na Wema Sepetu, au sio? Na moja kati ya vitu ambavyo vilituaminisha kwamba Calisah na date na Wema Sepetu ni ile clip ambayo pia ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Baadaye pia Calisah anasema bado anawasiliana vizuri sana na Wema Sepetu, au sio? Na last time pia amewasiliana naye, wana chatting kidogo za hapa na pale. Kama unavyofahamu pia kuna ile kupasha kiporo. Si unajua mambo ya kupasha kiporo mzee wangu?
Wapi sijaongea swala la kupasha kiporo. Wewe unataka kutafuta matatizo mshikaji wangu.
Sio kesi, kwani Calisah Wema mbaya kweli Wema?
Wema sio mbaya, ni mwanamke mzuri, lakini sasa no, tunakuwa tuna vitu vingine, tutapiga step nyingine. We good yani. Sasa mimi nipo kwenye mahusiano mengine, yupo kwenye mahusiano mengine. Tunaongea yani tuko sawa. Kwa hiyo kuna tunaonana, tunaongea. Kwa hiyo swala la kupasha kiporo mimi si mention bwana, sinitafutie matatizo.
Calisah ndugu yangu Calisah. Calisah we. Muonekano wa Wema ambao unauona sasa hivi. Hapo penyewe
Ai.
tuzungumzie muonekano wa Calisah ambaye alikuwa na date na Wema wa kipindi kile na muonekano alionao sasa hivi. Kama modo unauonaje?
Kuonaje ina maana ni kwenye engo gani? Kuonaje? Unajua mimi I mean
Ni mtu wa fashion, ni mtu fulani ambaye pia wa muonekano, na hata muonekano wako huna tumbo, au sio? Chest imejaa kidogo. Wema amepungua ile si body ambayo ilikuwa na eleweki eleweki, Wema sasa hivi kaipotezea na muonekano mwingine mpya.
sasa sikajipunguza, kama kajipunguza na maana yeye alikuwa na hivyo vitu zamani. Kwa hiyo kama kaamua kupunguza na maana obvious huu muonekano ambao sasa hivi anao ndio muonekano ambao yeye ameutaka. Swala kuongelea kwamba yeye anaonekanaje mbele za watu, sasa hilo swala nyingine. Najua naona comment nyingi mbaya kwamba sijui kwamba hiki na hiki na hiki na hiki, lakini sasa comment nyingi ni mbaya. Kwa hiyo sasa unajua ukianza kuishi kuangalia macho ya watu umeyeyushwa pia. Mimi kama kazingua au kanini, mimi bado, kwa sababu mimi kwangu mimi Wema ni yule yule tu, kwa sababu bado we good na sasa hivi we have nothing serious tunafanya. Kwa hiyo mimi naona yani ni yeye tu mwenyewe, hamna kitu ambacho tunaona kama labda ni kinani stress kwamba eti labda ungekuwa hivi tungekuwa noma. Yeah. Kwa hiyo yani naomba nisiingie sana huko kwa sababu mwisho siku Instagram unajua kuna vitu vingi sana unashangaa.
Mwezi mtukufu umefunga. Sema hongera sana mzee wangu kama unafunga.
Mzee
Sema pamoja na mwezi mtukufu
nafunga kwa sababu katikati hapo kuna vitu vingi nilikuwa napitia vya meyusho, kwa hiyo vikasababisha kidogo niingie kwenye nimshukuru Mungu. Mimi nilikuwa na majanga majanga mengi katikati hapa, mengi tu makubwa, mengine mpaka mambo ya sijui ya polisi, sijui makesi mpaka kutaka kutishiwa kuuliwa nini nini.
mbona tokea tokea?
Nilikuwa mpaka na msala mmoja juzi kati hapa ambao sitaki kuweka wazi, lakini Babutale ndo ali solve huo mchongo. Kesi ilikuwa ni kubwa tu, kwa hiyo na nilikuwa nahisi kabisa kwamba in 3 days 2 days labda ningekuta mimi maiti yangu imeokotwa chini barabarani na kufa. Kuna
Mwanamke mtu nini? Calisah kama nakuona hivi
ilikuwa nipo kwenye sehemu mbaya. Kwa hiyo sasa ilikuwa sio ni njia, yani unajua sio unakaa ofisini unaona kabisa mwanangu utakufuata ma defender manini manini manini.
Simu nyingi za vitisho kwamba mwanangu wewe dogo ujue wewe usichukulie poa, mimi nakupoteza maisha, unajua zile kuna vitu vingi yani. Kuna kweli kwa utafutwa simu zinapigwa simu namba nyingi. Kwa nikawa sina njia ya kufanya. Kwa hiyo kuna sitaki kusimulia msongo mzima kwa sababu vitu vingine viko private, lakini kiukweli kabisa nilimpigia simu Babutale kwa mara kama kwenye saa 10 usiku nakumbuka. Babutale bwana, mimi Calisah. Ah, vipi bwana? Uzuri yule mzee anamjua kila mtu. Bwana kuna mchongo huu bwana, mimi bwana kiukweli bwana msije mkakuta siku maiti yangu imeanguka chini, msijue tatizo bwana. Mimi bwana ngombe tu mzee wetu. Ngoja nikwambie tu ukweli. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna mtu anataka nipoteza.
Poteze.
Alafu sasa yani naona kabisa sio kama kimasiala kwa sababu mtu wenyewe ni mdau wafu mkubwa nini, kwa hiyo sasa kwa hiyo mchango kama huo. Kwa hiyo sasa Tale ndo akashtuka akasema mbona mwanangu hivi serious kubwa hivi, unajua na fulani fulani kumbe dai alifanyaga hivi na hivi, unajua fulani kumbe fulani naye alikuwa imeishu. Kwa mwanangu hebu subiri. Kwa hiyo mzee mimi namshukuru, au sio, akachukulia japokuwa mimi inasemekana kama mimi labda na WCB tuko sawa, kwamba labda kuna ugomvi hapa na pale, tuko fresh kama hivi hivi nini, lakini sasa yeye hakujali hicho kitu, aliamua tu kulivalia njuga yani usiku ule ule mwanangu saa 10 saa 9 ile akawa na hustle nini, nitumie picha, nitumie nini, nitumie nini, tuongee ongee kwa nini. Kwa hiyo namshukuru sana Babutale, namshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, kwa hiyo ni watu ambao walikuja wakasuluhisha mchongo ukaja ukaisha at least na kwa amani. Kwa hiyo sasa yani hata kufunga yangu, ukija kwenye swali lako, nafunga kwa sababu nafunga kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaniletea yusho, afu vilikuwa vinanipoteza kabisa kwenye lamani.
Maintain vipi? Inakupa picha gani jinsi
Nilikuwa nakujibu nimesahau. Mimi na sura mbili kweli. Mimi mshikaji sana, lakini mimi pia ni ndani yangu kuna mtu fulani mbaya sana. Kwa hiyo unaweza kunikuta siku moja tu kushangaa tu, yani nimekukatia waya, kama usi mwanangu mbona kama kanikataa, yani na hivyo vitu. Kwa hiyo ukija kuongelea sasa lazima watu wanaongelea vibaya, mimi sijaligi watu kuniongelea vibaya kwa sababu ndo maana najiita adui, najiita adui kwa sababu adui kwenye movie ndo mtu ambaye hapendwi kwenye movie, watu wanatamani kufa, lakini ndo mtu ambaye ananogesha movie. Na akifa yeye movie imeisha. Au sio? Kwa hiyo kwa vijana sasa unajua wanakosea. Mimi unajua vitu ambavyo watu hawajui, vijana wengi sana sasa hivi wanakuja. Mimi na appreciate washikaji wengi tu ambao sasa hivi wanakuja sasa hivi. Wengi mimi na wanajua mchango wangu kwao. Yaani sometimes mimi kuna vitu siwezi kufanya. Mchango unakuja kwangu mimi, au sio? Unaona, mwanangu kwa nini asifanye mshikaji fulani? Mbona yuko fresh? Tume picha zake, tuma picha nini? Afu namcheki kwa kuna mchango fulani huu ufanya, kama unaweza kufanya. Mimi sasa hivi siko sawa. Kwa nini? Mwanangu mimi naona kama labda kwa hiyo mimi labda nakataa kwa vitu vyangu, labda siko sawa kichwani, niko frustrated. Au siku labda tumeshindwa kuelewana kusuela, au kuna kitu mimi labda na kazi nyingi na nini, kwa hiyo natoa mchongo. Sasa michongo inavyoenda kwa madogo wengine huko. Baadaye mtaani wanakutana shindanishwa kwamba mwanangu unajua inoma kuliko Calisah. Yaani wewe mwanangu wewe ni wewe Calisah, mkalisho yule ule zamani bwege tu. Sasa kwa kuwa labda zile sifa wanazipokea kwa washikaji na nini, mtu anaruka nazo. Kweli mwanangu Sumunda, mwanangu hivi ndio unafanya kali, mwanangu hii kali, mwanangu una mchongo huu, mchongo ana, mwanangu wewe unafika mbali. Without knowing kwamba mimi ndo nime connect, nime na mchongo wote. Lakini wanaongea tu vibaya, lakini wanajua kabisa vitu vingi mimi navicontrol. Kwa sababu mimi naamini mimi sio mtu wa kujisifia sifia sana, lakini naamini mimi ni model ambaye nimetokea kwenye misimu yote ya fashion industry tangu nyuma mpaka leo. Nilikuwa kwenye enzi za kina watu wengi wakubwa wakubwa zamani, wakina Dax, wakina nani, nilikuwepo kwenye listi yao enzi miaka hiyo nyuma. Brother zangu wakaenda wakaenda wakashuka, wakawa wanaacha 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 enzi hizo, mimi nikabakia. Kwa season ile ikaja ikaisha, kaja season nyingine nikawa niko nayo, watu wameenda pia wakaachia achia, mimi nikabakia kwa nayo. Mpaka pia nimekuja kukutana na season hii mpya sasa hivi, kuna vijana kama wengi wanakosefu wanakuja nao wanatisha, au sio? Pia bado naiko kwenye list nao, mwanangu wewe bora. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kama unajua kama unakuwa kwenye misimu yote, kwa sababu wengine sasa mbona hawako mentioned, kwa sababu walikuja kwenye industry wakapotea, lakini mimi bado nipo kwa sababu mimi najua jinsi ya kucheza nayo vitu. Kwa hiyo kuongelewa vibaya ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaniumiza.
Sisi tunaenda off camera, lakini pia tunaisubiria iftari baadaye. Bwana, mimi naitwa Roger Mastory. Thanks sana kwa mshikaji wangu behind the camera brotherhood_255 Instagram pale unaweza kumfuata na vitu kama hivyo. Niko na mshikaji wangu Calisah na ndanda iftari. Sio mbaya. Calisah bwana, mimi nikusaidie saidie maji nini? Maji kumbe sio Uswahilini hapa bwana. Maji pembeni tu Calisah. Si unaona Unyamwezini huku Mbezi nini Kinyamwezi au sio? Next time.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.